Kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa nawaambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili, sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini nasema hebu leo ni focus na wachezaji wawili, na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile, yani huyu ni pass master. Akawa Fei Toto naye anaudhi. Baule Munguja anakera. Unajua Fei Toto unaweza ukakaa hivi ukamwangalia. Juzi nilikuwa nimekaa nimeirudia ile mechi na Makolo. Nimemwangalia yule Fei Toto. Akasema hivi, si Tanzania tumerogwa. Hivi nyinyi si mnaangalia ligi ya Uingereza au muangalie? Nyinyi muangalie ligi za Ulaya kule. Hivi kweli kweli mnaamini Fei Toto ile timu kwa mfano kama Leicester, wavunja kuni wale sijui Middlesbrough zile achezi zile? Kweli? Kweli? Lazima sasa kama taifa tuanze kufikiria mbali sana. Juzi nilikuwa naangalia Villarreal na Manchester. Wale Villarreal nzima hawana midfield kama Fei Toto. Hawana. Sisi tumerogwa nani? Sio mnaguna guna, unaguna nini? Unaguna kwenye press yangu mimi? He? Umerogwa? Zuzu. Unaguna kwani naongopa mimi? Fei Toto ni balaa. Lakini hatutaki kukubali kwa sababu anacheza Tanzania. Mbwana alivyokuwa akicheza hapa Mbagala Market, ungeambiwa huyu baada ya miaka 5 6 anakwenda kuwa top star wa Mazembe kwenye local league ya Afrika, au baada ya miaka kadhaa anakwenda kucheza Aston Villa, ungebisha. Take my word. Mimi najua mpira, mimi unajua sizungumzi mpira kama nauzungumza tu kama vile umetoka kwenye naujua. Fei na wachezaji wengi wa Tanzania wanayo quality fulani ya kucheza Europe. Ni kukosa tu misingi na ile utayari. Unajua kucheza nao Ulaya inahitaji uwe na roho mbaya kidogo, ujasiri, uvumilivu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.